Kwanza kukanyaga katika jiji hili la Dar es Salaam. Ninaomba neema yako Bwana, ukaweke utakaso, ukanilinde Bwana Yesu, unitumie kama chombo, maana mimi ni chombo tu, sina kingine chochote, vyote viko kwako Bwana. Sema na watu wako asubuhi ya leo, simama nami Bwana Yesu, nitumie sawasawa na mapenzi yako. Ninaweka yote yatakayoendelea mahali hapa mikononi mwako, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, tuseme amina. Haleluya, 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 mtu wa Mungu. Haleluya, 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 haleluya. Amina. Bila kupoteza muda, basi tuendelee. Mimi nimetoka kijijini. Haleluya. Nataka uelewe tu mimi nimetoka kijijini, lakini kijijini kuna asali. Kijijini kuna nyama choma huko zinachungwa. Kijijini mahindi yanatoka huko. Lakini kijijini wafalume wengi wanatokea huko. Ukifuatilia kina Nyerere wametokea Butiama kijijini. Ukifuatilia kina Magufuli wametoka kijijini. Kwa hiyo ukifuatilia kina Mkapa wametoka kijijini. Wale wafalume wengi, watawala wengi ukifuatilia wametokea kijijini, wamepitia kwenye vilimo na kushika majembe na kuchunga ng'ombe na mbuzi. Haleluya! Tutaenda kuangalia neno la Mungu, neno linalosema kutengwa. Itakuwa na maandiko mafupi. Neno linalosema kutengwa. Tutaangalia Mambo ya Walawi 20 na ule mstari wa 26. Kutengwa. Somo linasema kutengwa. Walawi 20 na ule mstari wa 26. Biblia inasema, anasema nanyi mtakuwa watakatifu kwangu mimi, kwa kuwa mimi Bwana ni mtakatifu, nami nimewatenga ninyi na mataifa ili kwamba muwe wangu. Nitarudia. Nanyi mtakuwa watakatifu kwangu mimi, kwa kuwa mimi Bwana ni mtakatifu, nami nimewatenga ninyi na mataifa ili kwamba muwe wangu. Haleluya. Nafikiri neno la Mungu linajieleza. Neno la Mungu linaeleza wazi. Neno la Mungu hapo halina kona. Neno la Mungu linajiweka peupe. Hata kama mtu asipofafanua tayari mtu unaelewa kwamba kutengwa ni kitu gani. Unaelewa unaweza ukatenga kitu chochote ukakiweka kwa ajili ya kazi fulani. Tunaona vyombo vimetengwa mahali pale kwa ajili ya kupiga vyenyewe ngoma tu. Hauwezi kuiweka ngoma hii ukaweka kule watu wakakalia, kwa sababu vyenyewe ni vyombo, vyenyewe vimetengwa kwa ajili ya kupiga. Kwa hiyo kiti nacho kimewekwa, kimetengwa kwa ajili ya kukaliwa. Hauwezi kuona mtu amejenga gorofa ya viti. Kwa hiyo kwa sababu chenyewe kimetengwa rasmi kwa ajili ya watu wa kukalia. Kwa hiyo na neno linasema kwamba kutengwa, anasema mimi nanyi mtakuwa watakatifu kwangu mimi Bwana, kwa sababu mimi Bwana ni mtakatifu. Kwa hiyo na nyie mtakuwa watakatifu. Anasema nimewatenga ninyi na mataifa ili muwe wa kwangu. Kwa hiyo mtu wa Mungu umetengwa. Asubuhi ya leo neno linasema umetengwa, wewe uwe chombo chake. Umetengwa uwe kapu la sadaka, umetengwa uwe chombo cha kupulia, umetengwa uwe mchungaji, umetengwa uwe mwinjilisti, umetengwa uwe mwimbaji. Kwa hiyo Bwana Yesu anasema asubuhi ya leo wewe umetengwa. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya. Mimi nafurahi kwa sababu Bwana amenitenga niwe chombo cha kwake, niwe chombo cha kupulia, niwe chombo cha utumishi, kwa sababu Bwana amenitenga. Mara isingeweza kujitenga mwenyewe, lakini Bwana alinichagua, Bwana aliniona akanitenga. Na mtu ukishakuwa umetengwa, siku zote unapotembea lazima uheshimu kutengwa. Unapotembea hapa na kule lazima uheshimu kutengwa. Dunia inapoingia kwenye michakato mbalimbali, wewe unaheshimu kutengwa, kwa sababu wewe ni chombo. Bwana Yesu amekutenga ili uwe chombo cha kupulia, ili uwe chombo cha upurishi. Kwa hiyo wewe Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo mtu wa Mungu umetengwa. Dunia inapokazana kuangalia dunia na mivuto yake na mitindo mbalimbali, sijui vitu gani, lakini wewe unakaza macho yako, unatazama kutengwa. Ukiangalia unasema mimi nimetengwa. Ukiangalia una hofu, mimi nimetengwa kwa sababu Bwana Yesu amenitenga. Kwa hiyo siwezi kulifanya hili kwa sababu mimi nimetengwa. Lazima uwe tofauti na watu wa dunia, maana watu wa dunia wanapoyafanya dunia wenyewe hawajatengwa, lakini wewe umetengwa. Biblia ikikwambia kunywa pombe ni no na ni hapana. Ikikwambia uzinzi ni no na ni hapana, maana unaheshimu kutengwa, unaheshimu Bwana alivyokutenga. Kwa hiyo lazima uheshimu. Hauwezi kutembea zigizaga ukafanana na wale ambao hawajatengwa. Wewe umetengwa, lazima uheshimu kutengwa kwako. Mshangilie Bwana kwa makofi mengi. Haleluya. Unapotembea sehemu mbalimbali, lazima uheshimu kutengwa kwako, maana Bwana amekufanya wewe uwe chombo. Bwana Yesu amekutenga uwe tofauti. Anasema nami nimewatenga ninyi na mataifa ili muwe wa kwangu. Kwa hiyo Bwana Yesu anatuthibitishia asubuhi ya leo kwamba yeye ametutenga ili tuwe wa kwake. Kwa hiyo sisi tumechaguliwa, sisi tumependelewa, sisi tumenyoshewa kidole. Wewe umechaguliwa na Bwana, wewe umenyoshewa kidole. Bwana anakuambia wewe, japo katika dunia hii ya mwili, lakini mimi nimekutenga, mimi nimekuchagua. Usiende kama mataifa wasionijua mimi. Lazima wewe ujilinde, kwa sababu mimi nimekutenga. Na wewe siku zote unapolala na kuamka unaheshimu kutengwa, unaogopa kutengwa, unaogopa kufanya kitu chochote kile ambacho kiko kinyume na mapenzi ya Mungu, kwa sababu wewe umetengwa. Haleluya. Bwana akikwambia fungu la kumi utoe, kwa sababu umetengwa, kwa sababu ile ni mwiko, kwa sababu ile itakuletea madhara, kwa sababu ile itakuletea shida. Haleluya. Huko nyuma, huko kwa mababu zetu huko, walikuwaga wakipewa miiko kwamba hapa kuna mwiko fulani. Sasa mwanangu, uheshimu huu mwiko, utakapoufanya huu mwiko utachubuka. Haleluya. Kwa hiyo na wewe mtu wa Mungu unaogopa kuchubuka, unaogopa kuchubua kiroho chako, maana utakapofanya aliyo kinyume kiroho chako kitachubuka. Na ndio maana leo Wakristo wengi wamechubua viroho vyao, wameenda kama wanavyotaka, wameifuatisha dunia, wameifuata dunia, wameifuata mahali inaelekea, na dunia leo imeingia kanisani kwa sababu wamechubua viroho vyao. Viroho vyao vimekuwa havina na hofu, viroho vyao vimekuwa havimwamini Mungu. Wameenda kwenye mafuta, wameenda kwenye maji, ni kwa sababu viroho vimechubuka. Kwa hiyo wako lakini hawaamini, hawamwamini Mungu aliyewaumba, hawaamini Mungu aliyeweka hapa duniani. Kwa hiyo viroho vyao walishavichubua, wanavipeleka kwenye tabu. Wameshindwa kuelewa kwamba wenyewe ni watofauti, kwamba wenyewe wametengwa. Kwa hiyo wametembea zigizaga kwa sababu wameharibu viroho vyao. Usiharibu kiroho chako. Wewe ni wa thamani, wewe umetengwa, wewe umechaguliwa. Kwa hiyo usiharibu kiroho chako, iwe kwa lolote lililo la dunia hii. Usiharibu kiroho chako. Wewe tetea kutengwa kwako, wewe heshimu kutengwa kwako, wewe thamini kutengwa kwako. Usije ukaharibu kiroho chako kwa kitu chochote kile. Nakwambia dunia hii inapita na mambo yake yote yanapita, lakini neno la Mungu itadumu milele. Unafikiriaje? Unaonaje siku ile Yesu amerudi halafu wewe ukabaki? Ni kwa sababu ya mambo madogo madogo, kwa sababu ya mambo ya dunia yamekukwamisha kwenda katika ufalme wa mbinguni. Maana mambo ya mwili yatabaki hapa, yenyewe yameagizwa kubaki hapa, lakini ule uwezo wako, ile pumzi ya Mungu, ule uwewe wako ambao Mungu amekuwekea wewe, pumzi hiyo itamrudia Mungu, yenyewe haitaondoka na kitu, haitaondoka na dunia. Vyenyewe vimewekewa limiti, vimewekewa kukaa hapa hapa, vimewekewa kubaki hapa hapa, wala kaburi halitabeba chochote. Kaburi nalo litakubeba wewe ulivyo. Kwa hiyo vitu vyote vinavyokusumbua leo vyenyewe vitabaki hapa hapa. Kwa hiyo thamini sana kutengwa kwako, heshimu sana kutengwa kwako, kwa sababu ya dunia ni ya dunia, yenyewe yatabaki hapa, lakini wewe utamrudia Mungu. Mavumbi na mavumbi yatarudi. Maana yake jengo la mwili Yesu asifiwe sana. Heshimu kutengwa kwako. Dunia hii inapita na mambo yake yote. Siku ile utakapoingia kwenye shida kwa ajili ya dunia hii, lakini Mungu yeye anasema amekutenga. Tena anasema ili uwe wake. Furahia kutengwa kwako. Achana mivuto ya dunia, achana na udanganyifu wa dunia. Dunia hii sikucheleweshe, dunia hii sikudanganye, yenyewe inapita na mambo yake. Ndivyo ilivyoagizwa na mwanadamu. Una siku chache hapa duniani. Mungu amekuwekea miaka 70, anasema ukiwa na nguvu 80, lakini anasema katika hiyo ni taabu tupu. Kwa hiyo siku ile itakapofika wewe umeondoka hapa duniani, maana siku za dunia ni chache, siku za dunia zina mwisho, siku za dunia zimehesabiwa, miezi ya dunia imehesabiwa, miaka ya dunia imehesabiwa. Mungu akaweka na muhuri, akaweka na saini pale, akasema mwanadamu hapa hawezi kuruka, hawezi kwenda popote, yeye ataishia hapa, ukomo wake ni hapa. Atakaponirudia mimi, maisha yake yatakuwa ya milele na milele. Nakwambia rafiki yangu, siku zote unapotembea, siku zote unapolala, siku zote unapoamka, heshimu kutengwa kwako, heshimu kutengwa. Mungu amekutenga, anasema wewe kwake. Kwa hiyo heshimu sana kutengwa kwako, maana ni kwa thamani kuliko dhahabu, kuliko kitu chochote, kuliko mapambo ya dunia, kuliko uzuri wako. Heshimu kutengwa kwako, maana siku ile utaingia katika jiji lile, lakini usipoheshimu kutengwa, ukaishi maisha kama mpagani, ndugu yangu, kutengwa kwako hautaweza kuingia kwenye ufalme wa mbinguni. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya. Mimi kule kwetu nasemaga, nasema nyie wapendwa wa Bwana Yesu, nyie kuna watu wanashindwa kuingia mlango huo hapo. Kuna watu wanaogopa kuingia, maana hapa ni patakatifu. Anajua nikiingia tu tayari nitakuwa nimeacha hawala yangu, nitaacha kuwa nimeacha kigodoro, nitakuwa nimeacha pombe, nitakuwa nimeacha uganga, nitakuwa nimeacha kujichubua, nitakuwa nimeacha rasta na dawa zake. Anaogopa kuingia pale. Kwa hiyo wewe umepewa neema ya kuingia mahali hapa, shikilia mikono yote. Wewe unafikiri ni kitu rahisi? Wewe unafikiri ni kitu cha kawaida? Eti wewe umeingia kwenye wokovu, umekuwa mtakatifu, umeachana na dunia. Kwanza mwingine akisikia tu kwamba mlokole tayari anakuheshimu, tayari anakuogopa, kwa sababu wewe una nembo ya Bwana Yesu, una sura ya Mungu mbinguni, una utakatifu wa Bwana Yesu. Kwa hiyo anakuangalia na kukuhofu kwa sababu wewe tu umeokoka. Hata kama ukiwa binti, kijana anaweza kupanga lolote, akawaza lolote lile, lakini akikumbuka kwamba wewe ni mlokole, atakuja kwa heshima, atakuja kwa hofu kwamba nikajaribu tu, lakini yule dada kumbe ni mlokole. Kwa hiyo kisha sikia tu kwamba mtu fulani ni mlokole, lazima ataogopa. Sasa wewe unauzoeleaje wokovu? Unazoeleaje kutengwa kwako? Unazoeleaje wokovu wa Yesu? Unazoeleaje kitu ambacho Bwana amekutenga? Anasema uwe wa kwake, uwe kwa utumishi wake. Wakati wenzako wanaiangalia dunia, wewe unakimbiza injili. Wakati wenzako wanaiangalia dunia, wewe unapiga magoti, unapiga magoti kuombea, kuliombea taifa lako, kuombea kanisa, kuombea watumishi wa Mungu, kuombea watakatifu ili wawe washindi. Wakati wengine wanakimbizana na dunia, wewe uko kanisani unaimba kwaya, uko kanisani unasifu, uko kanisani unakesha, uko kanisani kwa kufagia kanisa, uko kanisani kwa kupamba kanisa. Kwa sababu nini? Unaheshimu kutengwa kwako. Haleluya, haleluya. Ndio, kuna watu wanaishi wanategemea waganga wa kienyeji. Kuna watu wana shida mbalimbali. Kuna watu wana mateso kule. Kuna watu wamekosa watoto, lakini wameshindwa kujua kwamba mimi nikimbilie wapi. Lakini wewe neema ya Bwana Yesu imekuokoa na kukuweka magotini pake, na kukuweka mahali patakatifu, na kukuweka kwenye kiti chake cha enzi. Mimi nakwambia heshimu yako mambo mazuri. Watu kwa sababu tumeiona dunia, tumeshindwa kuyatazama ya mbinguni. Ni kwa sababu yamefungiwa, kwa sababu yamewekewa wigo. Kwa hiyo hapa duniani ndipo uwanja tumepewa kuona ya dunia. Kwa hiyo akili yote imetazama dunia. Mimi nakwambia mbinguni ni kuzuri. Wewe usifikirie dunia ndio mazuri tu, hata kule mbinguni.
Lakini Yesu ni yeye yule jana, leo na hata milele. Yeye hana ukomo, yeye hana mwisho, lakini ya dunia na mwisho wake, ya dunia yataharibika. Na ndivyo ilivyo. Sikiliza nikwambie, mwanadamu anapokuwa tumboni mwa mama hawezi kuelewa ya duniani, hawezi kujua ya duniani, kwa sababu bado amefungiwa mule. Hale anajua yeye mwenyewe akili zake zote na maisha yake yote mule tumboni mwa mama ndiyo maisha yake ya kudumu, atakaa mule milele na milele. Kumbe upo wakati, kwa sababu ni mpango wa Mungu, itafika tarehe, itafika siku mwanadamu atazaliwa. Tena utazaliwa bila kujua. Utakapokuwa utaenda kuuliza wazazi, unawaambia wazazi nilizaliwa lini? Kwa sababu ufahamu wa kuelewa kwamba kuna dunia, kwamba kuna kuzaliwa haukuwepo. Na ndivyo ilivyo tunapokuwepo hapa duniani, ufahamu ule wa kuona mahali tunaelekea, hiyo haijadhihirika, hiyo bado haieleweki, hiyo ni fumbo. Lakini ulimwengu wa roho unaonyesha, nasi tunafuata maandiko matakatifu yanaeleza nini. Tunasafiri kwa maandiko, tunasafiri kwa Roho Mtakatifu, kwa sababu ndiye anayeonyesha ya mahali pale tunaelekea. Rafiki, nakwambia kaza mwendo, mshangilie Bwana kwa makofi mengi. Hauwezi kujua kwa sababu watu wamejawa na ufahamu wa dunia, wanaona kama dunia hii wataondoka nayo. Ndio maana watu wengi wanahangaika na dunia. Mimi nakwambia jambo ambalo Mungu amekupatia, wokovu ambao Mungu amekupa, kutengwa ambako Mungu amekutenga, watu wengi wangeelewa, watu wa dunia wengi wangekimbilia kwa Yesu. Ni kwa sababu ni fumbo, kwa sababu pamefungwa, hakuna anayeelewa kirahisi rahisi isipokuwa ni kwa neema ya Mungu. Sikiliza nikwambie ndugu yangu, wewe unavyoona dunia hii leo ina sheria. Sheria ikisema watu lazima wafuate sheria. Sasa mwanadamu anatazama kwamba sheria za dunia hii zenyewe zitabaki hapa hapa. Wamesahau kwamba aliyeiweka sheria ya dunia ndiye aliyeweka sheria ya mbinguni. Anafikiri kwamba kwenye lango lile ataenda akaingie tu kiholela pasipo utaratibu. Anaingia tu kwa sababu na yeye ni mtoto wa Mungu. Nini haelewi, nini ameiona dunia, lakini kumbe siku ile itakapofika utaratibu utafuata tu. Mtu asipojiandaa, asipojikana, asipojiandaa yeye mwenyewe hataweza kuingia kwenye lango. Sikiliza ndugu yangu nikwambie, sikiliza nikwambie, kila anayemiliki lazima amegharimika, ametoa gharama yake, amegharimika. Kwa hiyo pasipo kugharimika mtu hawezi kumiliki, kwa sababu ameogopa kugharimikia, ameogopa kutoa gharama. Na wewe ndugu yangu nakwambia, utakapoogopa kuitoa gharama ya kumpata Yesu katika ujana wako, katika ubaba wako, usifikirie utaweza kuingia kwenye mlango ule. Na utakapokuwa umeingia hapa, ni lazima ufuate utaratibu. Utaratibu unasemaje? Maana huo ndio utakao kujalia neema, huo ndio utakao kusababisha wewe ukawa mshindi, ukaingia kwenye lango lile mbinguni. Haleluya, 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 haleluya. Ndio nakwambia hautaweza kumiliki kama utaogopa, kama utakuwa na mashaka, kama utakuwa na hofu, kama utakuwa na wasiwasi, unasema dunia itanionaje, dunia itanitazamaje, nikifanya dunia itanionaje? Nakwambia hautaweza, maana umeogopa. Biblia inasema wenye hofu hawataweza kumiliki katika lango hile. Wenye hofu, wenye woga, wenye mashaka, anasema hawataweza kumiliki, hawataweza kuingia katika ufalme wa mbinguni, kwa sababu mtu amekuwepo lakini amekuwa zigizaga, amekuwa moto si baridi. Kwa hiyo hajieleweki, hatambuliki, msingi na msimamo wake kamili ni uko wapi? Amejichanganya na dunia, na huko anasema naenda mbinguni. Nakwambia unachelewa, unachelewa, unachelewa. Kama uko hapa mtu anayeitazama dunia na hapa unaingia, nakwambia unajichelewesha. Mbingu zinaona, mbingu zinajua, mbingu zinasaini namna gani unaishi hapa, namna gani unatenda hapa. Kwa hiyo jicho la Mungu linakutazama. Kama wewe ni vuguvugu itakutapika. Nakwambia unachelewa. Kama uko hapa unaingia hapa na huko unajiita utakatifu, lakini unafanya maovu, unachelewa. Mwenye uovu azidi kufanya uovu, mwenye kujitakasa na azidi. Kwa hiyo angalia neno moja, angalia jambo moja, hilo uliona ni la muhimu kwako, ulifanya hilo utakalokuwa umeliamua, ulifanya kwa bidii zote, ulifanya kwa nguvu zote. Maana kama utakuwa vuguvugu hautaweza kuingia. Haleluya, haleluya. Sasa wewe unaonaje?
Mavazi tu ya kukwamisha kuingia kwenye ufalme wa mbinguni. Na kule maisha ya kule anasema milele na milele. Lakini hapa duniani anasema ziko siku, ziko miaka, miezi zimehesabiwa. Zitakapofika tu pale alipogongea saini yake, alipowekea muhuri wake, basi mambo ya mwili mtakuwa mmeachana. Wewe unaenda kuishi kirohoroho, lakini sasa mtakapoachana pale ndipo utakapojua, utakapoona kimbembe, utakapoona hasara kwamba kumbe dunia nilifuata, dunia haikuwa rafiki wa kweli. Rafiki wa kweli ni Yesu ambaye atakuwa pamoja na wewe tangu sasa mpaka ukamilifu ule wa dahari. Yeye atakubeba. Yesu ni rafiki wa kweli, hawezi kukuacha popote, atakuwa pamoja na wewe kwa sababu ni rafiki wa kweli. Marafiki wa dunia wengi ni waongo, wanaweza kukupenda kwa sababu una mali, wanaweza kukupenda kwa sababu una shepu, wanaweza kukupenda kwa sababu ni mpiga vyombo, wakakupenda kwa njia hiyo. Lakini kesho na kesho kutwa utakapopata tabu, na kwambia hawatakusogea, hawatakufuatilia tena. Maana nini? Umepata shida. Kwa hiyo ndipo utakapothibitisha kwamba marafiki wa hawa wa dunia kumbe sio rafiki wa kweli, lakini rafiki wa Yesu, rafiki yake Yesu ni rafiki wa kweli, rafiki usiokuwa na mwisho, atakuwa pamoja na wewe mpaka ukamilifu wa dahari. Nakwambia Yesu yeye ndiye jaji mkuu, atahukumu makosa ya watu siku ile. Jaji akisema hakuna mtu atakayepinga. Haleluya, haleluya. Jitakase. Biblia inasema kutengwa. Anasema ametutenga. Nimewatenga ninyi ili muwe wa kwangu. Kwa hiyo umetengwa kwa ajili ya nini? Lazima utafute, usiishi bila kuthibitisha, usiishi bila kuhakikisha. Tafuta umetengwa kwa ajili ya nini? Umetengwa kwa ajili ya kufagia hapa, umetengwa kwa ajili ya kupiga vyombo, umetengwa kwa ajili ya kuimba, umetengwa kwa ajili ya kuomba. Hicho kiangalia sana, ni cha thamani. Hiyo ni taji yako. Palilia kwa nguvu zako zote, palilia kwa bidii zote, maana ni taji utavaa, ni taji yako utaishi nayo tena milele na milele. Sikiliza nikwambie ndugu yangu, kule mbinguni tutaishi safu kwa safu, hatutaweza kuishi salama. We usifikiri mchungaji hapa halafu atakaa na mzee wa kanisa, atakaa na mshirika. Mimi nakwambia ni hapana. Taji yake itakuwa tofauti, taji yake itakuwa imeng'ara, taji yake itakuwa inawaka, haitafanana na ya kwako. Kwa hiyo kule tutaishi safu kwa safu, kama unavyoona mchungaji anakaa huku mbele, washirika wanakaa huku, na ndivyo itakavyokuwa. Hatutaishi tukihoea, hatutakaa tumechanganyikana, kutokana na bidii yako uliyoifanya hapa duniani, na ndivyo utakavyoishi. Lakini ukiishi pasipo kufanya bidii, nakwambia itakuwa hasara. Yaani unavyoona duniani tu, hivi vitu haviachani, vitu havitofautiani hivi. Unavyoona duniani kuna utaratibu, kuna sheria, kuna namna gani, na kule ndivyo ilivyo. Aliyoyaweka ya duniani ndiye aliyeweka kule mbinguni. Kwa hiyo wewe mambo mengine yasikuhangaishe kwa sababu haujaona. Soma Biblia, angalia mambo ya dunia nani aliyeweka, ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo kule liko lango, kule ni kuzuri zaidi ya duniani. Anasema kule hakuna magonjwa, kule ni kuimba na kusifu, hakuna kusema nani anaumwa. Kwa hiyo siku zote kuna amani, siku zote kuna furaha. Wewe fikiria, siku moja Bwana Yesu anakuonyesha tu amani, pengine anakupitisha kwenye ndoto fulani, umeota ndoto fulani ya amani, pengine ulikuwa na uhitaji wa mchumba, lakini siku hiyo unaamka, Bwana amekuonyesha mchumba wako, anasema mke wako ni fulani, anasema mume wako ni fulani. Karoho kako katakuwa kana amani, katakuwa kana furaha, kanatamani siku ile ifike, yule aliyeniambia mambo haya, Mungu aliyenionyesha maono haya, siku moja yatimie. Kwa hiyo na siku ile atakapotimia, unasikia amani kubwa ndani ya moyo wako. Sasa fikiri kwamba uko hapa duniani, unaonaje utakaposhinda? Amani ile itakuwa haina kifani, haitafananishwa na chochote, ile ni ya pekee. Ndugu yangu, palilia nafasi yako, palilia taji yako, palilia nafasi ambayo Mungu amekuwekea. Tumika kwa nguvu zote, tumika kwa bidii, maana dunia hii siku moja utaiacha. Inasema hapa sio kwetu, mahali kwetu ni mbinguni, huko ndiko tutaishi milele. Maisha ya dunia ni mafupi. Dunia isikudanganye, dunia isikucheleweshe, mivuto ya dunia isikudanganye, mivuto ya dunia isikukamate. Muangalie Yesu aliyekutenga, muangalie Yesu aliyekuita. Mshangilie Bwana kwa makofi yako mengi. Haleluya. Anasema kutengwa. Utaenda kusoma ile Petro wa kwanza. Petro wa kwanza 1:18.
Nasoma, naomba aliyepata asome.
Petro wa kwanza 1:18. Nitaisoma.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mliopokea kwa baba zenu.
Amen.
Amen.
Haleluya, watu wa Mungu.
Amen.
Anasema na nyinyi fahamuni, muelewe, mjue kwa mapana, hamkukombolewa sio kwa vitu vinavyoharibika, yaani fedha, dhahabu.
Ndio.
Anasema mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mlioupokea kwa baba zenu.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Kuna mienendo ambayo tulipokea kwa baba zetu. Baba zetu walikuwa wanaenendaje? Babu zetu walikuwa wanaenda kwa waganga wa kienyeji. Kwa hiyo kwa sababu sisi hatukukombolewa kwa damu inayoharibika, anasema ili tupate kutoka kule kwenye uharibifu ule ambao ulikuwa kwa mababu, ambao tumepokea kwa mabibi, anasema tupate kutoka sisi tufuate mwenendo wa kweli, kwa sababu damu yake ni ya thamani, kwa sababu damu yake ni ya gharama.
Ndio.
Kwa hiyo tupate kutoka huko. Hatujakombolewa kwa vitu viharibikavyo, vitu ambavyo vina mwisho, vitu ambavyo vina mpaka, vitu ambavyo vinaharibika. Anasema hatujakombolewa kwa njia hiyo, hatujakombolewa kwa damu hizo, hatujakombolewa kwa dunia hii, isipokuwa tumekombolewa kwa damu isiyoharibika, na sisi tupate kutoka katika matendo yale maovu ambayo tulilisi kwa mababu na mabibi zetu.
Amen.
Kwa hiyo utoke, utoke, utoke huko, utoke ulichokilisi huko, ukiache ulichokilisi kwa mababu, ulichokilisi kwa mabibi, ulichokilisi kwa ukoo. Anasema utoke, maana haujakombolewa kwa damu ya kuharibika. Kwa hiyo hivyo vitu viachana navyo, vitu hivyo viache, maana vyenyewe ni vya kuharibika. Hata ukisoma wana wa Israeli, kuna mahali walipewa mipaka yao, walipokuwa wamefanya kinyume, nao waliingia kupigwa, waliingia kwenye fimbo. Kwa sababu nini? Wenyewe wametengwa, wenyewe wamechaguliwa, taifa teule, taifa takatifu, lakini waliacha wakawa wanamsahau Mungu. Saa nyingine Mungu anaachilia fimbo, Mungu anapiga. Kwa hiyo ugomvi wa mwanadamu na Mungu ni pale anapofanya tofauti, ni pale anapofanya makosa. Unapofanya makosa, lazima adhabu itakufuata, adhabu itakuwa juu yako, kwa sababu umefanya maovu, kwa sababu umefanya makosa. Kwa hiyo chunga sana, kwa hiyo linda sana, usimkosee Mungu, usifanye yaliyo tofauti. Achana na dunia, achana mivuto ya dunia, achana uchafu wa dunia, achana mambo ya dunia. Wewe muangalie Mungu kwenye kiti chake cha enzi, maana amekugharimikia, amekutenga. Anasema haujakombolewa kwa damu inayoharibika, kwa vitu vinavyoharibika. Anasema fedha, sijui dhahabu, haujakombolewa kwa hivyo, haujakombolewa kwa mambo ya dunia, haujakombolewa kupitia mavazi, haujakombolewa damu kwa damu ya kondoo. Anasema kwa damu yake ya gharama, Yesu aliyejitoa pale msalabani kwa ajili ya kukutoa wewe, anasema upate kutoka kwenye kulisi tabia za mababu na mabibi zako.
Amina.
Haleluya. Kwa hiyo tumekombolewa, tumechaguliwa.
Yes.
Hatuko hapa kwa sala, tuko hapa kwa faida.
Ndio. Ndio.
Tunaletea Mungu faida, na sisi baadaye tukavae taji.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kaza mwendo wako sana, tazama mahali unaelekea, achana mambo ya dunia. Mambo ya dunia yatakuchelewesha, mambo ya dunia nakwambia hivi, siku moja utathibitisha. Unajua tunaongea tu katika dunia hii, tunaona kama ni vitu vya kawaida, unaona ni kwa sababu tumezoea tuko hapa duniani na haujui kesho yako. Nakwambia ndipo utakapoona kwamba hivi kweli kumbe dunia ndivyo ilivyo. Kijana mmoja kule kwetu, kumekucha asubuhi, yeye ni dalali wa hizi mabasi, wanasema agent.
Ndio.
Kwa hiyo yule mkaka ulipokuja asubuhi, ameaga kwa watoto wake, mara ni kazi iliyokuwa inaeleweka. Asubuhi asubuhi anafanyaga pale kituo cha polisi kule kwetu. Kwa hiyo yuko pale sasa anafanya nani, ndo amepakia mtu kwenye basi sasa, amepanda pikipiki yake ili akapite kwenye lango lile mageti pale la maskari, alafu aende kwenye nini nyingine, kwenye stendi nyingine. Wakati anaenda pale, pikipiki kagoma kati kati ya lango, alafu gari inakuja fosi. Ilipokuja ikampitia moja kwa moja. Gari ilipogoma pale, watu wanapiga lwangi, wanajua huyu amekufa, na kweli kamaliza pale pale. Kwa hiyo ndugu yangu, dunia hii usiiangalie sana. Mwili huu unaotuchelewesha, mwili unaotukamata leo, wenyewe hautaenda mbinguni, wenyewe ni wa dunia, na ndio maana uko fosi, na ndio maana unafanya kwa bidii, kwa sababu wenyewe ni wa dunia. Mungu anasema alichukua mavumbi akafinyanga ule udongo. Alipofinyanga udongo akaona mwanadamu hajakamilika, anasema akachukua pumzi yake, na pumzi yake ndio connect ya mwanadamu, ndio uhai kamili, lakini sio mwili. Mwili ni jengo. Kwa hiyo siku ile kijana ile akawa ameondoka. Kwa hiyo ya dunia yote pale yakawa yameishia pale pale. Nakwambia na wewe usipofuatilia mambo haya, mambo ya Mungu ni ya muhimu sana. Kuchaguliwa kwako ni kwa thamani, kuchaguliwa kwako ni msingi mkubwa sana kwa Mungu. Kwa hiyo ufuatilie, achana na mambo ya dunia. Mambo ya dunia hii inakuchelewesha. Mwili wenyewe utabaki hapa, hautaenda mbinguni, hautakusindikiza. Na ndio maana unajipendelea kufanya ya dunia, kwa sababu wenyewe umeagizwa uwepo hapa hapa, hautakusindikiza, hautakufuata. Lakini ukimtanguliza huyu Mungu, hakuna jambo litashindikana, hakuna kitu hakitawezekana. Ukimtanguliza huyu Mungu, yote unayoyataka yatakuja, kwa sababu Bwana anasema ataziamuru baraka, nazo zitakufuatilia mahali pale ulipo.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Mimi niko kijijini.
Ndio.
Lakini Bwana amenibadilisha.
Yes.
Bwana asifiwe sana.
Ndio.
Unavyoniona hivi sio mazingira yangu.
Yes.
Yaani sio maisha niliyo nayo.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Naweza kuniona mtu wa kawaida. Lakini Bwana ameniheshimisha.
Kabisa.
Haleluya, haleluya. Haleluya.
Amen.
Wakati nimeenda pale, Mungu akanipa kazi. Na ndio maana nikushuhudia ushuhuda huu. Usidharau nafasi Mungu amekupa.
Yes.
Simama pamoja nayo, maana ndiyo taji yako utavaa. Lakini Mungu hawezi kukuacha, atakubarikia kupitia hiyo nafasi. Mungu akaniambia hivi, mwanangu, unakiona kijiji hiki kilikuwa kimetawaliwa na Wasomali, kuna vitu vingi vimefungwa, muda hautoshi, ni shuhuda ndefu. Mungu akaniambia uombe, ombeni Mungu abadilishe kijiji. Na sisi tukaanza maombi, nikashirikisha mama mmoja, tukaanza maombi, tunaenda masaa 24 kila siku Jumamosi, tunaenda masaa 24 kila siku Jumamosi, tunaenda masaa 24. Sasa kwa sababu unapotuma Mungu na kazi, Mungu anapokutuma kazi, hauwezi kuelewa siku lini inaisha. Kwa hiyo wewe unaendelea tu. Tukaendelea, mimi sijui tuliendelea mwaka, tuliendelea muda gani, maombi yale, kumbe Mungu akawa amejenga msingi. Dakika ilipofika, Bwana Yesu sasa alianza kutuma fimbo kwa wale waliokuwa wamependelea kutawala. Yeye kila mwaka anatokaga huyo huyo, kila mwaka anatokaga huyo huyo, kila uchaguzi anatokaga huyo huyo. Wameungana na hao wa Somalia. Lolote lilipotokea hapo kwenye kijiji, wanakwambia sisi kwetu kule hakuna shida. Kwa hiyo wanafunga, kama kuna mahindi ya wale watu ambao wametawala pale, mtakula hata kama yameoza na miaka 5, mule mpaka yaishi. Maana madiwani na kiongozi mwenyekiti na wenyewe wameungana, wote wamepeleka habari kule, wanasema kule hakuna njaa. Kwa hiyo mtakomba yale mahindi kwa fedha zenu mpaka yaishe. Alafu matajiri walikuwa wachache, hakuna matajiri, wenyewe ndio walikuwa wameteka kijiji, wana mang'ombe kibao. Ninaposema hivi, hata kama wasikie na wanajua, maana Mungu alianza kutuma fimbo. Haleluya, haleluya. Sasa Mungu akaenda kwa yule mwenyekiti. Yule mwenyekiti wa kijiji alikuwa anatawala kila siku, alianza kuumwa kansa, alikufa sio muda mrefu. Baadaye wakachagua mwingine, wakapendekeza mtu mwingine. Wakati wamempendekeza yule mkaka, akaenda akamalizia ile miezi. Sasa wakati wa uchaguzi wakapendekeza wazee kwamba tunampendekeza fulani na ndiye awe sasa mwenyekiti wetu wa kijiji hiki. Wakati umempendekeza vile, sasa wale waliokuwa wamezoea wakafanya madudu yao waliokuwa wamezoea, nakwambia muda hautoshi, wakachukua madudu yao waliokuwa wamezoea kufanya, wakamshinda yule kijana. Walipokuwa wamemshinda, wazee wakamshauri, wakamwambia wewe ukachukue fomu ya upinzani. Akasema wazazi wangu wameniambia hawa watu wataniua, kwa hiyo anasema nisiende kuchukua ile fomu. Na kweli walikuwa tishio.
Yule kijana akaogopa. Sasa alipokuwa ameogopa, baba yangu mume wangu akaenda kuchukua ile fomu ghafla ghafla bila kupanga, lakini kumbe Mungu alikuwa anafuatilia machozi yale aliyeomba katika kijiji hiki, aliyeipewa kazi.
Amina.
Kwa hiyo baraka itamuliwa ikufuate mahali pale ulipo. Yule baba alipokimbia kampeni ilikuwa mbaya mbaya tu, sio ya hongo tunazohongwa leo, ilikuwa ya kawaida tu, lakini akatoka, kijiji kikafurahi, kijiji kikawa kina amani. Bwana akaamuru baraka, watu wakaanza kuingia, watu mbalimbali. Mimi nakwambia hivi,
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo kuanzia kazi ya juu wote kina mpango tena yule jirani, alafu rafiki yetu sana. Bwana asifiwe. Haleluya. Nakwambia Bwana ataziamuru baraka zikufuate mahali pale ulipo. Wewe kaza macho yako kutazama mbele, Bwana atatuma baraka zikufuate. Kwa hiyo kupitia hayo Bwana alifanya mengi makubwa. Mwaka juzi wakati wa uchaguzi wakamtoa, lakini Mungu alishaanza kuniambia, na mimi nafikiria, maana ilifika kipindi yale maombi ya kijiji yalikatika. Nikaanza kujiuliza, mbona maombi ya kijiji kimekatika? Ni kweli tunaweza kuendelea humu? Kweli siku zilipofika baba hakuweza kutoka. Nikamwambia kuja hapa, njoo hapa ukae. Nikamwambia katulia. Nakwambia hivi, kama kina Kikwete wanakula pensheni, sisi tumehangaika na kijiji hiki, halafu tusile hiyo haipo. Nikamwambia haipo, tuliza moyo wako, yako makusudi Bwana amekusudia. Kweli wakawa wamemtoa, wakajiinua, wakaona wamepata ushindi, wamemtoa yule baba, maana alisimamia miaka 10. Nikasema Mungu ana mpango. Kweli hatujakaa sawa. Uchaguzi wa madiwani ulipokuja akachukua fomu akatoka. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amina. Amina.
Bwana ataziamuru baraka zikufuate mahali pale ulipo.
Ndio. Ndio.
Usihangaike, usiteseke, fanya bidii kumtumikia Mungu kama jinsi ulivyotengwa. Usidharau kilichokuleta hapa, usimdharau Mungu, usitazame mambo ya dunia hii. Mwili huu usikuchelewesha. Kaza macho yako kuangalia mbele na kwambia wewe ni mwanariadha hapa duniani. Usipokimbia vizuri hauwezi kupewa taji, hauwezi kupewa tuzo, kwa sababu wewe ni mwanariadha. Umekimbia kwa uzembe. Ukikimbia kwa bidii lazima utapewa taji, lazima utapewa tuzo, maana wewe ni mwanariadha safi. Halo. Halo. Kimbia vizuri, kimbia kwa bidii, muamini Mungu huyu aliyekuweka hapa duniani. Mimi huwaga nashangaa, inawezekanaje mtu anaweza kuamini mambo mengine alafu asimwamini Mungu aliyemweka hapa duniani? Mungu amekuweka hapa duniani, amekuumba, amekupa siku, unashindwaje kumwamini? Alafu unaenda kwenye maji, unaenda kwenye chumvi, umeacha Mungu wa kweli. Angalia neno la Mungu linasemaje, fuata neno la Mungu. Hapo ndio penye kioo, kioo cha kutazama maisha yako, mienendo yako, enda hatua zako, unatembeaje? Lazima ujiangalie hapo, ujikague kwenye kioo. Isipokuwa Biblia inasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa, kwa sababu watu wameangalia magazeti, wameangalia miziki mbalimbali, wameangalia kwaya mbalimbali, lakini wameshindwa kuangalia neno. Kwa hiyo mtu wa namna atakuwa kipofu. Lazima macho yako yaangalie neno. Neno la Mungu linasema nini? Neno la Mungu inaelekezaje? Nakwambia ndiyo kioo. Kama kuna vioo vya kujitazama kwenye mambo yetu ya mwili, lakini kuna kioo cha kiroho ambacho mtu lazima ajiangalie kwamba kiroho changu hapa kinatembeaje. Siku zote nimekwambia uheshimu kutengwa kwako, ukajitazame kwenye kioo, uangalie kutengwa kwako. Je, unaenda sawa sawa au unafanya tofauti? Halafu utajirudi mwenyewe, utamwambia Mungu ni rehemu kwa sababu nimeenda tofauti, nimeacha kufanya kiroho chako ulichoniagiza. Kwa hiyo naomba nirehemu, naomba nisaidie, naomba nibadilishe, nitoke mahali hapa ambapo nimekuwa nimeelekea, nikae kwenye msingi wako mzuri. Shangilia Bwana kwa makofi yako mengi.
Amina.
Tutaenda kumalizia Tito 2, Tito 2:14.
Nitasoma. Tito 2:14. Ambaye alijitoa nafsi yake kwa ajili yetu ili atukomboe na maasi yote na kujisafishia watu wawe milki yake mwenyewe, wale walio na juhudi katika matendo mema.
Amina. Anasema ambaye alijitoa nafsi yake kwa ajili yetu ili atukomboe na maasi na makosa ambayo sisi hatukuweza kujikomboa wenyewe. Kwa hiyo alijitoa nafsi yake ili atukomboe na maasi yote na kujisafishia watu wawe miliki yake mwenyewe, wale walio na juhudi katika kutenda mema.
Amen.
Na mimi nakwambia uwe na juhudi katika kutenda mema.
Amina.
Uwe na juhudi katika kufanya mazuri ya Mungu. Uwe na juhudi katika kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Usiwe na juhudi katika dunia hii. Mpishane na dunia, wewe muangalie Mungu. Dunia inapoenda kushoto, wewe nenda kulia, kwa sababu yenyewe itabaki kama ilivyo. Lakini kama una uhitaji wote, Mungu hawezi kukuacha. Anasema atatuma baraka zake zenyewe zikufate. Mungu huyu ni mkombozi wa kweli. Yesu huyu ni mwokozi wa ulimwengu. Matendo yake ni ajabu. Mahali pale kijijini kwetu yuko dada mmoja alizaliwa, yeye miguu yake ikiwa bakora. Nafikiri nikisema bakora unaelewa. Yule dada alipokuwa amezaliwa vile, yeye kilema, akanyonyeshwa, akaachishwa, akatembea, akaanza kukua. Wakati amekuwa mdada mzima tu, ufahamu wake unatambua dhambi ni nini na haki ni nini. Akasikia injili ya Bwana Yesu. Aliposikia injili ya Bwana Yesu akaokoka, akaachana na ya dunia. Wakati ameokoka anaendelea na wokovu, Bwana akamuzaa upya tena. Ile miguu yake, zile bakora zake zilianza kuuma, ile mikunjo ile ilianza kukatika, inakatika madonda, inakatika madonda, na madonda yale yanauma. Wakati madonda yale yanaelekea kupona, miguu yake ikanyoka. Mimi nakwambia Yesu ni mtenda maajabu. Yesu ni mtenda miujiza. Yesu anatenda makuu. Hakuna mganga ambaye anaweza akakunyosha miguu yako ukiwa mtu mzima na akili zako. Hakuna hospitali wewe utapelekwa na bakora zako ukiwa mtu mzima, halafu hospitali ikakunyoshe. Leo wanajitahidi, ukipeleka kachanga kananyoka miguu yake, lakini kwa namna fulani inaonyesha kwamba miguu yake ilikuwa kilema. Lakini yule dada Mungu alimnyosha miguu ikanyoka kabisa akiwa mtu mzima. Nakwambia Yesu sio wa kuchezea. Yesu uliyompata sio wa mchezo. Yesu ana nguvu, Yesu anaokoa, Yesu anatenda maajabu, Yesu anatenda muujiza. Mfuate tu wewe kiukamilifu. Anasema utakula mema ya nchi.
Amina. Haleluya.
Utakula mema ya nchi. Anasema ambaye alijitoa nafsi yake kwa ajili yetu ili tukombolewe. Tukombolewe na maasi yote na kujisafishia watu wawe miliki yake mwenyewe, wale walio na juhudi katika kutenda mema.
Amen.
Yesu alijitoa. Hakuna mwanaume mwingine, hakuna mtu mwingine. Yeye ni wa kwanza na wa mwisho. Alafu mtu aliyeshinda kaburi ni Yesu peke yake. Hakuna mfalme mwingine, japo wafalme wapo wengi. Wapo wafalme wa dunia, wako wafalme wa mataifa, wengine wa Umoja wa Ulaya. Wapo wafalme wengi, lakini hawakufa na kufufuka. Mfalme huyu Yesu, yeye alikufa akafufuka, alilishinda kaburi. Tena nasema kwa ajili yako, ili wewe uwe miliki yake, akusafishe na maasi yote yaliyokuwa yamekuzinga, yaliyokuwa umeyafanya, ili uachane naye, uwe mbegu mpya, uwe umetengwa, amekutenga wewe, uwe miliki ya kwake. Mwambie mwenzako wewe ni miliki ya Mungu.
Wewe ni miliki ya Mungu.
Mwambie wewe ni miliki ya Mungu.
Wewe ni miliki ya Mungu.
Sio miliki ya dunia. Kwa hiyo ufanye yaliyo ya Mungu.
Amina.
Fanya kwa usahihi, maana utalipwa. Usipozimia moyo, utalipwa. Malipo yapo. Nakwambia hivi, akili hii ya mwili imekataa Namna gani kauli zako huko unapokuwepo pembeni, kauli zako ni za namna gani? Hizo zitaleta wengine, hizo zitaleta watu wengine kwa Yesu. Maana wewe ni barua, maana wewe ni miliki, maana wewe umetengwa. Kwa hiyo unasomwa, lazima usomwe vizuri. Ukisomwa vizuri utaleta na wengine kwa Yesu.
Amen.
Lazima ujipambanue, lazima ujielewe, lazima ujijue. Haleluya, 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 watu wa Mungu. Hebu mshangilie Bwana Yesu kwa makofi yako mengi. Tutaenda kusimama kwa ajili ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya neno lake. Mimi ninapenda maombi kama nilivyokushuhudia hapo nyuma kwamba Mungu akaniambia. Kwa hiyo hiyo ndiyo kazi yangu. Bwana wakati ameniita, mimi bado mchanga kabisa, niliona mimi niko madhabahuni, nimepiga magoti naomba. Kwa hiyo najiamini kwamba ni kazi ambayo Mungu alinipa, na ndio maana Mungu ameendelea kusema na mimi kwa mambo mengi mbalimbali. Nakwambia muda wenyewe hautoshi. Kwa hiyo shuhuda tunazo nyingi za kulijenga kanisa la Mungu ambazo nikishuhudia utasema kweli Mungu yupo. Haleluya, haleluya. Naomba waimbaji utupe wimbo hapo wa kuabudu ili tuweze kumshukuru Mungu kwa kufunga ibada yetu. Omba Mungu akusaidie. Akusaidie nyenendo zako. Mwambie Mungu siwezi peke yangu. Hakuna mtu anajiwezeaga mwenyewe. Naomba waimbaji waje hapa watuimbie wimbo wa kuabudu ili tuingie kwenye maombi. Hakuna mtu anayejiwezeshaga mwenyewe, ila tunaweza kwa sababu Mungu anatuwezesha. Kwa hiyo mwezeshaji wetu yupo. Kwa hiyo mwambie Mungu, naomba unisaidie. Mimi siwezi mwenyewe, sitaweza kushinda, sitaweza kuvuka katika hili. Hili ni gumu. Kwa hiyo mtazame Mungu.
Wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote usiloliweza? Tazama, tazama.
Wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote usiloliweza? Tazama,
tazama,
wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu
Tunakushukuru, hakuna usiloliweza. Tunainua ukuu wako na uweza wako asubuhi ya leo. Wewe ni yule jana na leo na hata milele. Sante kwa kipindi hiki Bwana. Sante kwa ajili ya mtumishi wako Jehova. Sante kwa nguvu yako ya Roho Mtakatifu. Tunajua asubuhi ya leo hakuna usiloliweza Bwana. Sante kwa ajili ya kutuhudumia. Katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Tukufu wote tunakurudishia wewe katika jina la Yesu. Amen. Shangilie Bwana kwa makofi. Haleluya. Mungu akubariki.